Mungu yetu ni Sifuna, Babu, hiyo timu yao. Achana na ile timu ya pombe ya Oburu, analewa kila saa. Haya, asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu, na mimi ndio Sifuna na Sifuna ni sisi. Mimi ni Sifuna na Sifuna ni sisi. Mr. Speaker, hapa penye niko, kama wewe ni muoga, hutaki kuenda maandamano, kaa kwenu. Haujalazimishwa uende maandamano. Leo hii yenye niko hapa, hata saa hii inanuka tear gas. Mtu wetu mmoja ameuawa. Tulikuwa na Sifuna huko Kitengela. Lakini wameangusha mtu wetu mmoja. Haina shida kama mimi bado niko. Hadi siku wataniangusha, wasiponiangusha tutaenda hivyo hivyo venye wanataka. Na tuogopi. Sifuna, Mr. Speaker, hata girlfriend yangu anajua mimi ni shot moja na nalala. Hii ni one term. Tuko one term. Hata yeye mwenyewe anajua nikishampea moja mimi nalala. Isiende nimpe usiku ama tuelewane nimpe asubuhi. So tukiwa hapa sasa hii tuko one term kulingana na wananchi. Bwana Speaker, leo hii nimekuwa pale Kitengela. But pole, acha niwaambie Sifuna ndiye amechukua nyota ya baba. Ukweli wa Mungu. Sifuna amechukua nyota ya baba. Ile naye mimi nimekaa hivi nikasema huyu ni Sifuna ama huyu ni Ruto. Tumetupiwa tear gas. Hatukuchoka. Sifuna naye amesema tu hapa ule ni ndume, akimbii. Akimbii. Na saa hii Mungu yetu ni Sifuna, Babu, hiyo timu yao. Achana na ile timu ya pombe ya Oburu, analewa kila saa. Unasikia? Leo hii umejua Mr. Speaker, ule mzee amechanganyikiwa. Au kama ana bargain kiti ya deputy president na wao wenyewe walikuwa watu 35 huko Mombasa. Na Sifuna nao amejaza hapa Kitengela na ni Kitengela imejaa. So mimi nasema hivi, watu wetu, sasa hii ground ni mbaya. Kama wewe bado uko kwa two term, hauna nyota. Hauna nyota. Sasa hii kitu ni one term. Mandugu zangu, madada zangu, hii kitu ni one term, swat moja na anaenda. Using'ang'ane. Ile kitu ni kubwa. Unagonga tu polepole hapo kwa marago, kwa marago na anaenda one term. So tunang'ang'ania nini hapa Mr. Speaker? Mr. Speaker, na wewe mwenyewe saa zingine nakuonanga unaongea hapa two term, nashangaa na wewe uko na shida kubwa sana. Two term na tunateseka na wewe hapa Jacaranda. Hauna kazi, si hatuna kazi. Si tutetee watu wetu. So Mr. Speaker, naenda hivi. Mbona nasema one term? Unapata mtu kama treasury wetu mwenye alipewa kazi. Unajua mbona Wakikuyu hapa wanang'ang'ania hii kitu ya treasury? Juu wanatakanga hiyo treasury ndio wapewe wale wamama loan. Wamama yao wanapewa loan. Akipewa wala loan ya 20,000 anarudisha after 5 months. Si ndio? Na tuko na treasury sahihi. Ule pale. Sahihi Maverick Aoko amesema kuna uchi yake. Hiyo ni treasury wako unapaka two term. Uchi yake Maverick Aoko ako nayo. Surely. So, Mr. Speaker, sisi wenyewe tunasema sisi ni Sifuna na Sifuna ni sisi. Sisi ni Sifuna na Sifuna ni hiyo si rally, Mr. Speaker, hiyo si rally. Hiyo si rally. Madada zangu, ndugu zangu, sasa hii imeumana. Sauti moja. Watu wanapiga wakienda sana sana.
Akienda ODM inakufa. Sifuna na Babu ndio wameshikilia ODM. Hata mkubali mkatae, leo hii Sifuna aseme wanatengeneza chama wakuwa na Babu Owino. My friend, ODM saa 2 asubuhi tumeenda kusika. Na mimi nataka kuambia huyu mzee anaongea kilala, anaitwa Oburu Odinga. Mzee, enda nyumbani ufanyiwe massage. Wacha vijana watuongoze. Mheshimiwa William Ruto, kwa nini unatupatia kazi kwa watoto wenye wadogo hawajui siasa? Unatupatia kazi mpaka ndani ya nyumba. Mimi mwenyewe nime witness tia kazi imetupwa ndani ya nyumba, watoto wadogo wakiwa ndani ya nyumba. Mheshimiwa William Ruto, hii ni gani? Mambo ya 207 yenye watu waliuliwa kwa kanisa inarudi tena. Mambo ya 207. Mimi nataka kuadvise nyinyi wa Kenya, msiende kwa uongozi ya kuwa vijana. Lazima tusimame wima, tutetee nchi yetu, na hii nchi hakuna nchi ingine. Lazima tupiganie nchi yetu.
Kwa hii mada ya Sifuna, unajua watu wanasema tu oh, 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 oh. Na leo tena nimeona hata juzi Bwana Sudi amejibu Oburu. Huyu mbunge wa nini anaitwa Sudi. Ameambia Oburu, wewe unataka deputy na watu wa ODM, Sifuna ameenda nayo wote. Sasa utachukua utapata deputy yako. Watu unaona wenzangu, hakuna haja. Bunge oye! Bunge oye! Bunge ria! Bunge tialala!
Order, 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 oi. Bwana, order, nani? Hii si rally.
Haya.
Nitakutoa kwa floor. Hii si rally. Hapa ni parliament. Haya, apologize, ndio uendelee.
Bwana Spika, nime apologize. Nimepiga rali lakini hapa ni bunge. Asante. Niliona Bwana Sudi amejibu Oburu. Hiyo ndio nataka nirudie. Ameambia Oburu ya kwamba Bwana Oburu, party leader wa ODM ile pande ingine, hakuna haja vile utawekwa kwa meza ukutafuta deputy ya Kenya hii, na Bwana Sifuna na kina Osotsi lakini Babu Owino wameenda na wananchi wa ODM. Hiyo ndio kitu Sudi amesema. Na mimi nikiongea, Bwana Spika, leo nimeona. Leo nilitoka tu kidogo na gari yangu, ile gari yangu kubwa. Tukaenda tu polepole, tukafika hapa Mlolongo, tukapiga kona. Tunaambiwa watu wako tu hapa mbele. Mr. Speaker, kusema ukweli, hata saa hii mali rais hako anapiga hesabu nyingine, kwa sababu Mombasa kuna watu. Bwana, tukisema ukweli, wananchi wako na kina Sifuna. Ile walienda kupewa ile pocket money warudi huko. Sasa sisi naomba Bwana Sifuna, Babu Owino, naomba Orengo, James Orengo. Orengo, saa hii ground inaenda vizuri sana kabisa. Saa hii watu wanakufuata kwa sababu wewe unapigia Wakenya wote. Sasa mimi naomba hii timu yetu hii tukae kwa meza, tutafute deputy president ama president, kwa sababu ile team president anajua vizuri, yeye ndiye anarun ile timu yenye iko Mombasa. Wale kama sio pesa hawezi enda, lakini sisi tulitembea na mguu mpaka wapi? Mpaka Kitengela. Sasa mimi nasema ya kwamba wananchi, mtu asikudanganye ati hata wairudi kwa maandamano. Maandamano ndio imefanya wakina nani? Wakina Mbadi wako kwa ofisi. Kama sio maandamano hawangekuwa kwa ofisi. Maandamano ndio imefanya Raila ametengeneza hii Kenya yetu. Alafu wewe unasema ati uliuawa na unaongea wenye walikufa. Mtu anasema, mtu anatudanganya. Mtu anatudanganya ati wameenda maandamano wa kutosa waliuawa na anaongea. Wenye walikufa wako mochari ama walishazikwa. Sisi tutaenda maandamano mpaka tupate haki yetu. Yeah.